Kanisani kazi ni lazima. Uwe mtu ambaye ni wa kawaida kule duniani, kazi ni lazima. Na yoyote asiyeweza kufanya kazi tutasikia ni yapi ambayo itamfuata. Turudi tu mahali ambapo tumekuwa. We were not idle when we were with you. Anasema Pauli, hawakukaa tu kitako kugojea. Anasema wakati ambapo walikuwa katika kanisa hili hawakukaa tu kitako kugojea miujiza itendeke ama kugojea sadaka za watu wa Mungu. Sikia, anasema walijishughulisha. Na kama mfano huu umetolewa na mtumishi wa Mungu ambaye tunamheshimu sana kwa kazi ambayo amefanya katika Agano Jipya, mwandishi wa vitabu nyingi kuliko wote walioandika Agano Jipya. Basi jameni, kama huyu anasema hivyo, wewe utasema nini? Mambo haya na maswali haya lazima tuweze kuyajali, kujiuliza kwa njia iliyo sawa na tujijibu kwa njia iliyo sawa. Basi mstari wa 8 maandiko inasema nor did we eat anyone's food without paying for it. Sikia, anasema hatukula ama hatukushiriki chakula cha yoyote pasipo kulipa. Ninyi watu amkeni usingizini. Huyu ni mtumishi ambaye alianzisha makanisa mengi sana kuliko wengi ambao tutahubiri injili hii, na ndiye anasema hawakushiriki mkate wa mtu yoyote pasipo kulipa. Jamani, hapa tuna shida kubwa na ni lazima tuamke usingizini. Huyu mtumishi anasema hakutaka vitu vya bure, alitaka kile ambacho mwenyewe amegharimikia. Na sijui kama unajua kuna jambo hili nataka ulijue na ulifahamu vizuri. Kuna utamu wakati ambapo unakula jasho yako, na kuna amani ambayo unaihisi ndani yako wakati ambapo umejua kula jasho yako. Jambo lingine, kuna heshima ambayo itakufuata wakati ambapo utajifundisha kula jasho yako, na kuna aibu zitakuondoka wakati wowote ambapo utajua kula jasho yako. Mstari 9 maandiko inaendelea kusema namna gani? Lakini hatujafika mstari 9, bali tumalizie hapo. Hatukukula chakula ya mtu pasipo kulipa. On the contrary, we worked night and day. Sikia.